Wewe hii mashine unakwenda kufanyia nini?
Hii mashine naenda kushonea ili niongeze kipato, kwa sababu mimi mwanzo nilikuwa na mashine ila niliuza kwa ajili ya kumuuguza dada yangu ambaye bahati mbaya alifariki
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
na kuniachia watoto yatima watatu, ila wale watoto wote wananitegemea mimi. Kuna wa form 5 ndo ameingia 5 mwaka huu, kuna form 3 na kuna darasa la 6, lakini wote wananitegemea mimi mama yao mdogo. Kwa hiyo mashine hii itanisaidia angalau nitapata msaada kidogo kwa ajili ya wanafunzi hawa na familia yangu itanisaidia kidogo. Kwa hiyo nashukuru kwa hatua hii iliyofikia kupata mashine hii itakayonisogeza katika kipato changu na kwa ajili ya watoto yatima hao waendelee kwenda na masomo yao shuleni. Nashukuru sana shirika hili kwa kunipatia msaada huu. Muendelee kuwa na moyo huo huo, mwasaidie na wengine wenye shida. Mungu awazidishie kila la heri, awape baraka tele. Kila atakayekuja kwenu naombeni mumsikilize na kumsaidia. Asanteni sana.
Ndugu zangu wa Tanzania, mnapoona hii taasisi ya KHIDMATUL- UMMAH inagawa vitu vidogo vidogo hivi kwa watu, mnasema vidogo vidogo hivi labda havisaidii. Lakini mmemsikiliza huyu dadangu amesemaje? Alikuwa na mashine hii anashona yeye, mashine kama hii. Lakini dada yake aliumwa. Alivyoumwa paka hana hela ya kulipa hospitali, kauza mashine yake. Baada ya kuuza kalipa bili, lakini Allah akamchukua dada yake, kafariki. Alipofariki kamwachia watoto watatu. Yeye mwenyewe ana watoto wawili, kamwachia na watoto watatu. Ana watoto watano, watatu yatima na wawili wa kwake. Alafu hana sasa chochote cha kuendesha maisha. Anaishi vipi huyu? Tunataka waende barabarani hawa wakafanya ukahaba? Tunataka tufanye hivyo? Ndugu zangu, tusaidie watu kama hawa. Huyu anajituma, yuko tayari kufanya kazi, lakini atakapofika mahala hana chakula, ataenda barabarani kwa sababu ya kulea watoto. Si kila mwanamke anakwenda barabarani manake ni mwovu au mzinifu, hapana. Mwingine anakwenda kwa shida. Tuwasaidie hawa. Si kila mwanamke anakuwa mwasi anapokwenda barabarani, anakuwa mwenye shida. Ana watoto watatu yatima, ana watoto wawili, anaishi vipi? Leo anachukua hii mashine anasema anakwenda kushona apate riziki. Tuwasaidie watu kama hawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe.